Good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante.
Yeah. Ule ugonjwa uloniacha nao, hata mapenzi uloniacha nayo, hospitali za dunia nzima. Tunyoshe mikono moja juu kwa Ruge Mutahaba. Tanzania, Dar es Salaam. Mina majina mapya kila moja amenipa, wananitaki pusa. Oh. Yeah. Twende wote. Twende. Ha. Twende wote. Twende. Yeah. Twende wote. Dar es Salaam.
Serebuka mama, awakaboka, serebuka, serebuka, serebuka mpaka chini, serebuka, cheza serebuka, serebuka, serebuka.
E bana, by the way, ukiambiwa utaje wasanii wakubwa kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava wenye mashabiki wengi, tuzo nyingi na wenye ushindani mkubwa mpaka sasa kwa almost miaka 10 kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava, ni lazima umtaje msanii Diamondplatnumz ambaye ni nguli wa muziki wa Bongo Flava pamoja na kaka yake au shemeji yake wa zamani ambaye ni msanii Alikiba aka King Kiba ambaye ni King of Bongo Flava. Sasa leo nimeona nikusogezee rekodi tatu zilizowekwa na msanii Alikiba kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava ambazo hazijawahi kuwekwa au kuvunjwa na msanii yoyote mpaka sasa. Na kama wewe unajua yupo msanii ambaye kashavunja rekodi hizi za mfalme Alikiba, utanitajia hapa chini katika sehemu ya comment section. Rekodi ya kwanza iliyowekwa na msanii Alikiba, Alikiba ndo msanii pekee kutoka East Africa aliwahi kuingia kwenye chart kubwa za muziki za huko nchini Marekani zinazofahamika kama Billboard Chart, na aliingia kwenye chati hizo kupitia project aliyofanya na msanii Robert R. Kelly miaka kadhaa iliyopita. Mpaka sasa kibongobongo hatuna msanii mwingine aliyowahi kuweka rekodi hiyo ya msanii Alikiba. Hata msanii Diamondplatnumz ambaye ni hasimu mkubwa wa msanii Alikiba kwa miaka mingi sana hajawahi kuingiza nyimbo yoyote kwenye chati hizo za muziki za huko nchini Marekani, wakati ana collab nyingi na wasanii wa kimataifa kutokea pande hizo za nchini Marekani, ambapo Diamondplatnumz ameshafanya record na wasanii wakubwa kutoka nchini Marekani kama msanii Rick Ross, Morgan Heritage, Ne-Yo na msanii Omarion. Na katika nyimbo hizo alizofanya na wasanii hao kutokea huko nchini Marekani hazijafanikiwa kuingia kwenye chart za Billboard za huko nchini Marekani. Na rekodi ya pili iliyowekwa na msanii Alikiba ni kwamba msanii Alikiba ndo msanii pekee aliyowahi kuweka rekodi ya kushinda tuzo 16 kupitia nyimbo yake moja tu ya Aje. Na kipindi hicho msanii Alikiba alishinda tuzo za ndani na za nje, na mwaka huo ndo msanii Alikiba aliandika rekodi ya kunyakua tuzo za MTV, tuzo ya MTV kama msanii bora wa kiume barani Afrika kwa mwaka huo, akishinda tuzo hiyo mbele ya msanii Wizkid aka Starboy all the way kutokea Lagos nchini Nigeria. Mpaka sasa kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava hatuna nyimbo ya msanii yoyote iliyowahi kuandika rekodi ya kushinda tuzo nyingi kama nyimbo ya Aje ya msanii Alikiba. Hata msanii Diamondplatnumz hana nyimbo yoyote iliyowahi kuweka rekodi ya kushinda tuzo nyingi kiasi hichi, na kama ipo basi nitajia hapa chini katika sehemu ya comment section. Na rekodi ya tatu iliyowekwa na msanii Alikiba ni kwamba Alikiba ndiyo msanii pekee Afrika Mashariki mwenye historia ya kuuza nyimbo yake moja tu ya Mwana zaidi ya miaka 6 mfululizo tangu itoke, ikiwa imeingiza mkwanja mrefu sana wa mauzo kuliko nyimbo yoyote hapa East Africa mpaka hivi sasa. Na nyimbo hii ya Mwana ndio nyimbo pekee ya msanii Alikiba iliyokaa katika chart ya iTunes yenye idadi ya nyimbo 200, ambapo nyimbo hiyo ya Mwana mpaka sasa hivi bado iko kwenye chart hiyo ikiwa inashikilia nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita na mpaka nafasi ya saba. Na ndio nyimbo pekee yenye mafanikio makubwa zaidi kuliko nyimbo ya msanii yoyote kwa hapa East Africa. Hata msanii Diamondplatnumz na ukubwa wake wote alionao kwa sasa, na ukizingatia Amekuwa ni msanii ambaye ni tishio kwa sasa barani Afrika na amekuwa akipiga show zake nchi tofauti tofauti na jaza, lakini mpaka sasa Diamondplatnumz hana nyimbo iliyoweka rekodi ya kuuza sana kama nyimbo hii ya Mwana ya mtu mzima Alikiba aka King Kiba, na ukweli ndo huo, haupingiki. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter. Lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1 on social network, na cha muhimu usisahau kusubscribe our YouTube channel na kisha kugusa alama kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutoka hapa BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.
B O O O B O. Yeah, B O O O B O O O B O B O O O B O B O. I was still dating.